Na swali hilo linaulizwa na Mheshimiwa Yusuf Haji Khamis, mbunge wa Nungwi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba swali langu la muda mrefu namba 76 lipatiwe majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Yusuf Haji Khamis, mbunge wa Nungwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengi duniani yanakabiliwa na changamoto ya kutapakaa kwa silaha ndogo ndogo yakiwemo mabomu ya kutupwa kwa mkono. Pamoja na Tanzania kuwa ni nchi yenye amani, baadhi ya nchi zinazotuzunguka zimejikuta zikitumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hali hiyo imesababisha baadhi ya wakimbizi kukimbia na silaha yakiwemo mabomu ya kutupwa kwa mkono na kuyatelekeza baada ya kujiona wapo salama au kuwauzia wahalifu, jambo ambalo limechangia kuwepo kwa mabomu hayo katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya vita vya Kagera, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilitoa elimu kwa wananchi kutookota vitu vinavyong'ara, vifaa vya chuma na pindi wanapoona vitu hivyo watoe taarifa vituo vya polisi au kwenye kambi za jeshi iliyo karibu. Kwa maeneo yaliyotiliwa mashaka, wananchi walipewa tahadhari ya kutolima, kutopita au kulisha mifugo. Aidha, Jeshi la Wananchi lilipeleka wahandisi wa medani kukagua maeneo hayo na kujiridhisha kama yapo salama kwa wananchi kuendelea na shughuli zao za kawaida. Hivyo inashauriwa wananchi katika mkoa huo na mengine kuendelea kuchukua tahadhari wanapoona vitu vyenye asili ya chuma.
Asante Mheshimiwa Yusuf Haji Khamis.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri anakiri katika masuala yake kwamba elimu ilitolewa baada ya vita vya Kagera, lakini waathirika wakubwa katika kadhia hii ya mabomu ni watoto wadogo, hasa wanafunzi wa shule za msingi, na inaonekana kabisa kwamba elimu hawajapatiwa ya kutosha, au hata kama inapelekwa haiwafikii. Sasa swali langu lipo hapa. Je, serikali iko tayari kuingiza kipindi maalumu katika masomo yao wanafunzi wa shule za msingi ili wapatiwe elimu ya kujipinga na mabomu na athari zake? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, umiliki na udhibiti wa silaha za mabomu pamoja na silaha nyingine ni jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hivyo kutapakaa ovyo kwa mabomu kumepelekea wanafunzi wa shule ya Kihanga Ngara Kagera kupoteza maisha na wengine wengi wao kujeruhiwa. Je, serikali iko tayari kuwalipa fidia wale waliopata janga hili? Asante.
Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Yusuf Haji Khamisi kama ifuatavyo. Kuhusu swala la kwanza kwamba serikali iwe tayari kuingiza somo maalumu katika mitaala ya shule za msingi, hili ni jambo ambalo ni wazo zuri linazungumzika, na sisi tutaendelea kuzungumza na wenzetu wa wizara zinazohusika na elimu ili kuweza kuona uwezekano wake. Lakini wakati hayo yanaendelea, elimu imekuwa ikitolewa katika maeneo hususan yale maeneo ambayo yanaonekana yana matatizo, na lengo ni kuwapa elimu wahusika na wao waweze kupeleka katika shule zinazopatikana katika maeneo hayo. Kuhusu swali la pili la kwamba inapotokea kwamba mtu amepata tatizo linalohusiana na mabomu au silaha nyingine mbalimbali basi walipwe fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba kwa kiwango kikubwa ili kuweza kuondoa tatizo hili ni muhimu kuhakikisha kwamba elimu inatolewa, lakini kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba wahandisi wetu wa medani mara zote wamekuwa tayari kwenda katika maeneo yenye mashaka, yenye matatizo ili kuweza kuondoa mabomu haya ili kuepuka athari badala Ya kujikita katika swala la kusubiri watu wapate matatizo alafu fidia zitolewe. Lakini hata hivyo ikithibitika kwamba aliyepata madhara haya yametokana na mabomu ya kutupwa kwa mkono ambaye hakuweza kuondolewa kwa wakati, basi kwa kawaida fidia huwa zinatolewa.
Mheshimiwa Masud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo kwa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yanapotokea athari ya vifo au majeruhi kwa wananchi waliopata milipuko mabomu au kuokota mabomu, serikali mara nyingi huwa wanatoa fidia kama kule Mbagala na Gongo la Mboto. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri utakumbuka kwamba kule Tunguu kuna watoto waliokota mabomu na walifariki wawili na wananchi wengine walipata majeruhi, na uliahidi kwa mheshimiwa kwamba wale watu wataweza kupewa fidia. Ni kwa nini basi hadi leo wale watoto wawili au na majeruhi kule Tunguu ambao walipata athari hiyo hajapata fidia, na lini watapata fidia yao?
Jibu tu swali moja tu Mheshimiwa Waziri. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masudi kama ifuatavyo. Nimepokea tatizo hili lililotokea Tunguu. Nitamwomba Mheshimiwa mbunge anipe uhakika wa swala lenyewe kwa maandishi ili liweze kufanyiwa kazi.
Asante. Tunaendelea waheshimiwa wabunge, swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, na linaelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri wa